Dozen Selection.
Bana, juzi umetoa track yako ya Massage.
Ngoma yangu mpya Massage. Unajua Nikki ni mtu ambaye kidogo anapenda kufikiri vitu tofauti, idea tofauti. Kwa hiyo ina mkanganyiko, wengine wanaona wengine, lakini industry inahitaji watu kama mimi ambao wanapanua uwanja wa kufikiri, kujaribu na kuleta idea mpya. Of course inaleta taste mpya kwenye muziki.
Joh Makini ametuahidi album, alikuwa ametuahidi, I mean, 2018, lakini mpaka sasa hivi tunaona haijatoka. 2019 na expect itatoka. Wewe ushawahi kumshauri chochote kuhusiana na album kuitoa na nini, ama amekuwa akilizungumza hili juu yako?
Kuna kitu kimoja kilitokea hapa katikati tu, kama watu wengi wanafahamu. Si tulikuwa tutoe album ya kwangu, Joe na ya WEUSI. Kama unakumbuka tukielekea Fiesta mwaka jana mwishoni, kuna watu wanaitwa Max Malipo walikuja kitu kinaitwa Max Burudani. Walisema waliahidi kuja na mfumo wa mpya wa usambazaji kupitia mawakala Max Malipo. Tulishafanya mikutano, tulishafanya workshop, tukapeleka paka proposal za album. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga nao. Sasa bahati mbaya hapa katikati kuna changamoto zao walizipitia. Kwa hiyo kidogo ule system haijaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ikaathiri our plans na nini na nini, ambao pia sisi tumeshakuja public kusema kwamba tunakuja na album 1 2 3 4 5.
Sawa, unazungumziaje kuhusiana na swala zima la digital market kwenye swala zima la album ambazo zimetoka na vitu vingine kama hivyo, na nyinyi kama mnajipanga kutoa album?
Digital marketing kwenye upande wa kuuza album ngumu sana kujua, lakini nimeona Boomplay ndio wanakuja, sijajua, lakini so far digital marketing kama platform maeneo ambayo yameonekana nafanya vizuri ni YouTube kwa maana ya kuuza video au audio, Instagram kwa maana ya kuongeza brand ya msanii, kwa sababu Instagram at least imetupa tool ya kuelewa power yako, ingawa sio kwa ujumla wake, lakini inatoa some indication kwamba huyu ni Nikki, ana this how much followers, comments na nini, ana umeelewa? Kwa hiyo digital imetusaidia kuja kufanya ili nasema mali yetu ambayo ilikuwa imekufa kuwa hai. Watu wanamuona Nikki tu, lakini hawawezi kupima tangible kwa vitu gani. Kwa hiyo kuna huo mchango umekuja wa Instagram, lakini pia kufanya promotion ya singles na kusaidia kukua kwa wasanii. Nafikiri kwa upande huo bado digital inafanya vizuri. Kwenye upande wa album ndo tunaelekea huko. Yeah.
Sawa, umezungumzia hapo, naamini wewe ni mzuri sana wa statistics na vitu kama hivyo. Kwa nini Watanzania hawa keep record kwenye swala zima la downloads, streaming, viewers na vitu kama hivyo? Wamedeal kwenye swala zima la YouTube tu, lakini ukimwambia kama wewe niambie mpaka sasa hivi umetoa ngoma yako jana ya Massage, nikuuliza mpaka sasa hivi ina downloads ngapi, unaweza usinijibu ama unaweza ukanijibu, lakini ukawa hauna takwimu sahihi. Kwa nini Watanzania hawa keep kama ni kitu fulani kikubwa sana?
Namba zipo, kama ni YouTube unaweza kaona views. Sasa download sasa kama inafanya na Mkito, ile ni biashara yangu mimi na Mkito. Umeelewa? Umeelewa? Na kama nataka nitoe taarifa authentic, nafikiri inabidi nitoe kupitia Mkito. Lakini kama nilivyosema, ni ulimwengu mpya umekuja na watu wanachukua fursa kweli kweli. Kwa hiyo kwenye masuala digital huhitaji kumuuliza mtu takwimu zake, unaenda unaangalia tu, si ziko wazi. Kwa hiyo nafikiri kitakwimu kwenye upande huo, swala la takwimu numbers linaanza kupata namna ambavyo ya kuzieleza. Kwa sababu YouTube ukienda unaweza kuona viewers, unaweza ukaenda Instagram ukaangalia followers, ingawa pia sio picha moja kwa moja. Kuna wimbo unaweza ukaenda Instagram ukakuta hauna view nyingi, lakini ukaenda kitaa au kwenye show ukashangaa unaamsha. Kwa hiyo yeah, nafikiri social media is very powerful.
Sawa, let's back on personal life kidogo. Ni mara ngapi mwanamke wako ama mchumba wako akiwa akikulazimisha kuja naye kwenye show ama kwenye event mbalimbali?
No, mpenzi mimi mchumba wangu huwa hanilazimishi. Huwa anaenda zile ambazo anapenda. Kwa mfano kama Fiesta mwaka jana tulikuwepo naye, Fiesta Arusha mwaka huu tulikuwa naye. Kwa hiyo akifeel, kama ya leo ameangalia hajapata msukumo, kwa hiyo anakuwa anabaki nyumbani, lakini kama anapenda tunaambatana.
Vitu gani ambazo anakwambia kila siku kwamba bana, mimi sitaki kumwona Nikki akifanya hivi kwenye muziki, ama hivi vitu kwenye Nikki akiwa anafanya kwenye muziki mimi naona kama sivielewi au nasikia wivu?
Anapenda niboreshe muonekano. Anapenda niwe na nyimbo ambazo ni rahisi kusikilizwa na watu wengi.
Alafu mimi napenda sana kujiengage social media, kucomment, kureply, kuandika nini. Yeye hakubaliani na mimi kuwa na, unaweza kanikuta niko Twitter najibu watu nini, yeye anaona kwamba that's not okay. Yani ukisha tweet basi. Yeah.
Ni ngoma gani anaikubali sana ya Nikki wa Pili?
Sweet Monkey.
Kwa nini unahisi?
I don't know, lakini mimi wakati nakutana naye hiyo ndio ilikuwa ngoma favorite. Na nyimbo nyingine ambayo naikubali labda nyimbo ambayo nimemwimbia ambayo bado haijatoka. Yeah.
Cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Dozen Selection.
Ngoma yangu mpya Massage. Unajua Nikki ni mtu ambaye kidogo anapenda kufikiri vitu tofauti, idea tofauti. Kwa hiyo ina mkanganyiko, wengine wanaona wengine, lakini industry inahitaji watu kama mimi ambao wanapanua uwanja wa kufikiri, kujaribu na kuleta idea mpya. Of course inaleta taste mpya kwenye muziki.